Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Na leo naenda kufundisha juu ya swala hili kwamba upo kwenye mahusiano au upo kwenye uchumba au upo na mpenzi wako ambaye ni mwanaume wa sampuli hii. Kwa nataka ugundue viashiria hatari, viashiria vya taa nyekundu ambavyo ukiviona kwa mwanaume wa sampuli hii si wa kuvumilika hata kidogo. Inawezekana ni kweli unampenda, inawezekana kweli unavutiwa naye, inawezekana unamtamani na unamhitaji sana kwenye maisha yako. Lakini kwa sampuli hii hapa ni kitu ambacho ni hatari sana. Kumbuka, unapoingia kwa mtu na kujitoa au kuwekeza, japo mwenzako yeye ndo anazidi kwenda mbali zaidi, hiyo ni ishara ya kijani inayoandaa kuleta taa nyekundu kwenye maisha yako. Na hapo unashangaa unatuma message ya kumwambia kwamba kwa nini unanifanyia hivi, na unashangaa anajibu kwamba ondoa shaka, bado nakupenda. Hiyo inawezekana ni message ya kwanza au message za mwanzo mwanzoni anapoanza kubadilika. Siku zinavyosogea unashangaa anakuja na kuanza tena kukaa kimya, kuanza tena kupuuza, kuanza tena kutoingia kwako, yani na kuanza kwenda mbali. Unatuma message ya pili, unashangaa ukituma message ya pili unashangaa hajibu. Unapozidi kutuma message, kutuma message, unashangaa ni mtu ambaye anakata yale mawasiliano au anakublock au anakublacklist, au muda mwingine anaweza kutumia message, acha kunisumbua, mimi sijawa tayari au siko tayari kwa ajili ya mahusiano na wewe. Sasa unashangaa kwamba anapokuja kutuma message ya pili, yani ina maana anasema hayuko tayari. Hapo unaanza kujiona kama mkosaji, labda una makosa wewe, labda kuna kitu ulisema, ulizungumza au ulifanya kwake ambacho huenda kilimchukiza au kilimfanya akasirike juu yako. Sasa baada ya hapo sasa unaanza kujihukumu, na hapo lazima uelewe kwamba hiyo ni taarifa nyekundu, taarifa ya kukujulisha kwamba ni mtu wa aina gani uliye naye kwenye mahusiano. Badala ya kuanza kujihukumu, kujilaumu, kujiona ni mtu mkosaji, kujiona kwamba wenda ulimkosea, lakini ukiangalia vitu ulivyokuwa unamuuliza ni vitu vya kawaida. Kama ni ndoa uliokuwa unamwambia nioe, ni kitu cha kawaida. Kama ni mazungumzo ya kawaida ya kupigiana simu, kuwasiliana vizuri, ni kitu cha kawaida. Lakini kwa nini anazidi kukuweka mbali? Muda mwingine kutolea maneno yasiyofaa, muda mwingine kuambia basi kila mmoja aishi maisha yake. Sasa jua ukiona hivyo ni taa nyekundu inayokujulisha kwamba mtu huyo sasa hayuko tayari. Japo kawaida inaonekana ni simple, kwa sababu anapokuangalia unasema ni simple, kwa sababu kihisia unakuwa unaumia na unakuwa hutaki umpoteze. Kwa anapokuambia vile unahisi bwana ni kawaida tu, labda kuna kitu kimemkasirisha tu, labda kuna kitu alikuwa anawaza tu, atakaa sawa au atabadilika. Hivyo unajikuta unazidi kumfukuzia, unazidi kupambana, unazidi kumweka, yani unaanza kupigania, kumbembeleza, kuomba msamaha, kulia, kudeka, kutumia ndugu jamaa, marafiki. Hayo yote ni kwa ajili tu ya kumvuta aje kwako. Na hapo ndipo unapojikuta sasa unakuwa ni mtu ambaye yani kwa vyovyote vile utawatumia watu wengi sana wamshawishi, utatumia muda wako mwingi sana, utatumia nguvu yako nyingi sana, na muda mwingine muda wako mwingi sana ni wa kuumia juu yake na kumfikiria, kwa sababu unakuwa hautaki umpoteze. Lakini mtu akikwambia sasa, nakushauri hivi kwamba mtu akikwambia kwamba hayuko tayari aidha kwa ndoa au kwa mahusiano, au mwache, au niko busy, au kuanzia leo kila mmoja aishi maisha yake, focus kwa mimi bado sijajipanga, sijakaa sawa. Hayo yote ni majibu yanayo generalize kwamba usipoteze muda wako kwa huyo mtu. Yeye anakuwa amesha kuweka wazi. Kwa hiyo unapokuwa unasubiri Jibu la kukwambia sasa tusitishe mawasiliano unaweza usilipate, lakini anapoonyesha hizo ishara, au mwingine hasemi hata hayo yote ya kwambia kila mmoja aishi maisha yake. Kuna mwingine ataanza kupuuza simu zako, ataanza kutopokea simu zako, ataanza kukatia simu zako. Muda mwingine atakuweka hadi blacklist. Akikuweka blacklist au akikublock, unashangaa unatumia namba nyingine. Akisikiliza sauti yako anakucancel, akisikiliza sauti yako anakublock. Sasa usipoweza kutumia ishara zako za nguvu za kukwambia kwamba huyu mtu hajawa tayari, kila siku utajikuta sasa unatumia nguvu nyingi zaidi ili uzidi kumvutia. Lakini kwa hapo mimi nakuwa nakushauri, hakikisha unatumia nguvu nyingi tena, au nguvu yako ambayo ilikuwa ya mapenzi ya dhati kwa watu sahihi, watu wengine. Ina maana ufungue milango. Kumbuka nguvu sahihi. Lazima uangalie kwamba nguvu sahihi ili iweze kumpata mtu sahihi, lazima uangalie mtu aliyetulia, Mtu ambaye hatokuumiza tena, kwa sababu unapozidi kutumia nguvu yako kwa mtu ambaye si sahihi, ni sawa unatwanga maji kwenye kinu, ni sawa unasafiri unasafiri porini huku umevaa peku, au unatembea gizani na ni kipofu na pia umefumba macho. Sasa nataka nikwambie nini? Kumbuka kuna sifa za mtu ambaye ametulia, atakujali, atakuthamini na atakuheshimu, na yale mahusiano yataleta matokeo makubwa kwako. Kwanza lazima awe kind, awe ni mtulivu. Cha pili, awe compassionate, awe mwenye huruma, sio anakuchezea tu. Awe ni mcheshi, Awe ni mkarimu kwako, awe ni mwenye furaha, lakini mwisho wa mwisho kabisa awe ni kwa ajili ya kutimiza kusudi lako ambalo ni ndoa. Mwanaume yeyote hata kama awe na haya yote lakini hayuko tayari kwa ndoa, huyo bado ni janga kubwa na taa nyekundu kwenye maisha yako. Japo unachotakiwa unapompata mtu ambaye ametulia mwenye sifa kama hizi, usinunue anachouza. Nikiwa na maana gani? Kitu ambacho kitaleta mahusiano ya kawaida usipokuwa makini, kwa sababu unapoanza sasa, amekuonesha hayo yote na ukaanza kuuza muda wako kwake, ukaanza kujipendekeza kwake, ukaanza kuonesha yani kumwiva, kumpenda kupitiliza, yani hapo sasa unauza tena thamani yako kwake. Hapo ataanza kukupuuza tena. Ni mambo gani yatatokea unapofanya hivyo? Kwanza utashangaa anaanza kuja na kuondoka, kwa sababu ameonyesha sifa nzuri, lakini bado kaonekana umuhitaji kupitiliza. Kwa hiyo unashangaa na yeye ataanza kuja na kuondoka. Lakini pia ukikaa vizuri atakufanya rafiki wa faida, ambapo utakuta unatumia muda wake mwingi, mnatumia muda wenu mwingi, lakini mwisho wa mwisho hakuna ndoa. Kusipocheza vizuri, unaweza ujikute unatengeneza yule mtu aliyekuja sahihi kwa ajili ya ndoa, unamfanya rafiki kwa sababu umejisogeza karibu na umemvuta karibu na kuanza kukujua vizuri na kujipendekeza, au muda mwingine kujikuta unaanza hata kumhonga na kuonesha uhitaji kupitiliza kwake. Sasa hapa nikiwa na maana gani? Anaposema mpenzi yeyote, anaposema kwamba hataki ndoa, Kumbuka hiyo ni taa nyekundu, Ambayo kwamba uvumilivu wako na kutegemea arudi kwako, bado ujue kwamba unarudisha bomu. Inawezekana alivyosema hataki ndoa, basi mkatengana kwa muda au kakaa kimya. Sasa ukiwa unasubiri labda atakutafuta, na hata kama akikutafuta akija kwako, bado atakuwa ni mtu yule, atakuja, atahitaji akutumie tena aondoke. Kwa hiyo unaweza ushangae unakuwa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Sasa mtu ambaye ameshaondoka na akasema hataki ndoa, hata kama upambane kumbakiza kwenye maisha, jua hujabakiza kitu sahihi, ila umebakiza kitu ambacho kitaziba riziki za watu sahihi, lakini pia kitazidi kupotezea muda, kwa sababu kile hakielekei kule unakokwenda, lakini hakipiti njia kama ya kwako, lakini hakina matarajio na mwelekeo kama wa kwako ulionayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kumbe ninasemaje hapo kwamba muda mwingine sio unapoondoka unaona kwamba hatojirekebisha. Hapana, muda mwingine anaweza ajirekebisha akae sawa kabisa, Akae sawa kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa Unachotakiwa wewe ili umfanye mtu ambaye ameanza kubadilika aweze kukuthamini, kurudi na kuinvest kwako, lazima cha kwanza uchukue uvumilivu wako urudishe kwako. Chukua nguvu yako uliokuwa unawekeza kwake, rudi nayo tena. Chukua ile passion na nguvu na ule msukumo uliokuwa nao na mapenzi ya dhati uliokuwa nayo una invest kwake, yarudishe tena kwako, yaelekeze kwa mtu ambaye ni sahihi. Sasa hapa nikawa na maana gani? Sio kusema kwamba ukifanya hayo hatobadilika. Kuna mwingine ukifanya haya ukarudisha uvumilivu wako tena, sio mvumilivu, ukaamua kumpuuza, kumpotezea, ukarudisha nguvu yako, muda mwingine ukarudisha ule msukumo wako wa mapenzi ya dhati na thamani uliokuwa una invest kwake. Wengine sasa sio kusema atakaa kimya, hapana. Kuna mwingine atafanya, atabadilika, aanze kukuonesha thamani. Lakini mbali na kuonesha thamani na kuanza kukupambania, unachotakiwa wewe cha zaidi zaidi ni kutanguliza ile thamani yako. Na ili utangulize thamani yako ni kumkatalia tendo la ndoa mpaka upate kile kitu unachokihitaji, lakini pia ukiwa umefungua milango, kwa sababu usipokaa vizuri unaweza ushangae sasa akirudi, unaweza atumie ule uvumilivu wako, atumie kule kumkubali tena kwa mara ya pili kama fimbo tena ya kukuchapa tena. Kitu ambacho kimeshaonyesha ishara la red nyekundu au rangi nyekundu ni hatari sana. Usipokuwa makini nacho ukaweza kusoma alama za nyakati na kujua hichi kweli kimerudi kwa wema au kwa ubaya, ni move on, niendelee na nitafute watu sahihi waje, na niwe tayari kuachilia maisha yangu kwa ajili ya watu sahihi, kwa ajili ambao wako focused na ndoto yangu, lakini huku nikibana tendo la ndoa nisije nikajiachia na wakati bado nikawekeza kwa mtu ambaye si sahihi. Usipoweza kugundua hizi ishara, ya maana utajikuta wewe kila siku ni mhanga wa kuwa unaingia kwenye mahusiano ambayo si ya watu sahihi na kupotezewa muda, ambapo mwishowe usipokaa vizuri unaweza kuja kujihukumu, kujilaumu na kujiona ni mtu asiye na thamani. Naitwa Apostle Johaness John. Naamini kuna kitu leo umekijua ambacho kitakusaidia kuweza kugundua viashiria vya hatari juu ya mpenzi au mwanaume ambaye hayuko sahihi wa kuwa makini naye, ili usije ukapoteza muda wako, nguvu yako, hatima yako, mwelekeo wako na matarajio yako kwenye maisha yako. Asante sana, naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana, be blessed. Thank you for watching.